Uliposikia upo nominated wakati wenzio wanaambia mashabiki naomba mnipigie kura, wewe unaenda zako kwa mganga ukamwambia na nomination hizi hapa mganga.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Hizi tuzo mimi kikweli na deserve. Tuende tu kwenye ukweli kabisa. Kwa sababu ukizungumzia msanii bora wa Singeli, yani huwezi kutaja Singeli kwanza usimtaje Dulla. Tuongeeni tu ukweli. Au nyimbo iliyopita huku sio masiara, hiyo sio nyimbo, hiyo ni movie kabisa. Kwa hiyo hizo zote na deserve. Hivyo vitu vingine katika kuwatisha tu vijana waogope, simeelewa, lakini sio kama namaanisha wala nini. Na nazinguaga tu, wala sio kama namaanisha. Watu wangu mbona wananijua, mimi napiga kazi kweli, naimba kweli na tunafanya magoma kila siku.
So
Kwa hiyo ni sehemu ya kazi kiukweli, sehemu ya kazi. Basi tufanye, mimi sio msanii bora wa Singeli. Wewe unataka msanii bora wewe nani?
Sasa unauliza mimi sasa.
Anakusikiza wewe, anafanya nini? Afanya mimi ndo sipo. Wewe unampa nani? Au nyimbo ngoja, nyimbo bora itoe pita huko, nipa nyimbo gani bora?
Wewe unauliza mimi sasa kama mimi.
Nakuuliza wewe sasa, ongea kama wewe.
Ah, bana, zipo nyingi. Lakini sasa mimi ukiniuliza kama mimi unakuwa kama unanikosea kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sipo katika sehemu ya kufanya maamuzi.
Kitu ambacho hujakijuaga, acha nikueleweshe kitu kimoja. Unaona mimi hapa? Mimi naweza nikampenda msanii na najua kabisa nafasi yake ni hii. Mimi nampenda sana Akshay.
Nani?
Yaani Akshay Kumar nampenda yule kuliko msanii wote wa India.
Akshay Kumar.
Ila anajua kabisa Akshay hamwezi nani Shah Rukh Khan.
Shah Rukh Khan, kweli.
Inaeleweka hivyo. Yaani Shah Rukh Khan ni namba 1. Kwa hiyo hata kama unampenda mtu au unapenda nyimbo, unajua kama hii nyimbo unaipenda bwana, nafasi yake ni hii. Au msanii fulani nampenda lakini da bwana huyu bwana hamwezi Dulla. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana kwamba hizi tuzo zote mimi nimedeserve kuanzia hiyo ya kwanza hadi ya mwisho.
Au si?